Excellency, hi cousin, hi shemeji. The family of Wanjiku Muhia, mom and Wanjiku Muhia, we thank you and dad here for giving us Wanjiku Muhia, because Wanjiku Muhia is a person who listens to the ground. Sisi kama watu ya Kipipiri tukiongea, Wanjiku Muhia hiyo ndio anaenda anafanya huko bunge. Sisi watu ya Nyandarua tukiongea, Wanjiku Muhia ndio anaenda anafanya hiyo bunge. Na ile kazi ulitufanyia ya His Excellency, we shall forever be grateful. Mimi yangu ni kidogo, majina ni Ndegwa Wahome na mimi ni wakili na nimekuwa speaker hapa miaka 10. Senator amekuwa my personal assistant, kwa hivyo mnaona I can mentor. And now he is one of the greatest leaders of this country through mentorship also by His Excellency Rigathi Gachagua. Mimi vile tu ningetaka kusema watu wa Mount Kenya, kwa sababu wengi wetu wametoka Mount Kenya, na nilisema hivyo huko Jabini kwamba our leader in the mountain is Rigathi Gachagua. I don't think there is anybody who has any doubt about that. And the other thing tunasema ni kwamba kwa sababu kuna biguni ya siasa, if you want to go to the mountain political heaven, you have to pass through His Excellency Rigathi Gachagua. Ile ya mwisho ningetaka kusema, Senator, ni kwamba watu wengi wanatuambia kwamba serikali wanataka kuwa serikali kwa sababu ya maendeleo. Umetaja zile barabara zote tuko hapa, barabara ĩno ya kuma Girigiri gũka Karau ĩhana ndangari, na andũ maratwĩra atĩ me thirikari-inĩ nĩguo marehe maendeleo. Barabara ya Ndũnyũ Njerũ, barabara ya Gatũra, barabara ya Mairo Inya ya Kariamu, barabara ya Mairo Inya gũthiĩ Shamata, ya gũthiĩ Pesi, nothing is happening. Andũ arĩa maratwĩra atĩ marĩ thirikari-inĩ nĩ tondũ wa maendeleo, no arĩa matwĩraga tũtige kũrũa na mũthũngũ atĩ tondũ mũthũngũ nĩwe mũnene wa Kenya kahinda kau, tũngĩtũraga ũkombo-inĩ wa mũthũngũ na andũ aitũ. Andũ acio angĩkorwo nĩ kũrĩ maendeleo maragĩra kũrĩa State House, no anga Kabagara, no ti maendeleo magũka Nyandarua. Lastly, njuge atĩrĩrĩ Senator, ithuĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto nĩ twamũtahĩkire na ithuĩ tũtikũrĩa matanuko. Asanteni sana.
Thank you very much. Wapi makofi ya Speaker Ndegwa Wahome. Unajua Bishop amesema watu ya kanisa wao wanajua na wananyamaza. Sasa juzi tulikuwa kwa kina Junyutu, hao wakashindwa kunyamaza wakasema one term. Sasa mimi nataka nionye mtu yote mwenye anakuja hapa. Nataka ni ati huko mrauga atia? Acha mrauga kahora nyutu ni guthekerera. Tauga wega njigue. Ati namna gani? Yeah, very good. Sasa mtu yote mwenye atapata nafasi ya kuja hapa. Unajua Your Excellency tulienda pale Murang'a. Msichana alitoka wapi sijui, mashetani kamuingia. Akakuja hapa akaanza kutusi sisi. Kama unasikia mashetani inaweza ingia wewe na wewe ni rafiki ya William Ruto. Hapa unafaa kuwa kilomita kama 300 kutoka hapa mahali hii function inaendelea. Kwa sababu hata mzee huyu alikuwa courageous na mimi najua kama angepiga kura hawezi pigia mtu mwenye anaua watoto. Sasa tukifikia hapo, wacha nione former members of parliament ambao wako hapa wote wasimame tuwaone, kwa sababu mimi ninawajua. Former members of parliament number mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya kwanza, mara ya pili. Huyu anaitwa Mheshimiwa Florence Kajuju, alikuwa former member of parliament kutoka Meru County, mpigieni makofi. Huyu anaitwa Mercy Gakuya, former member of parliament from Kasarani, mpigieni makofi. Hapa iko Samuel Gichigi Kamunye, former member of parliament for Kipipiri, mpigieni makofi. Kwa niaba yao tukubalisha mzee wetu ambaye amekuwa mbunge wetu term mbili, Mheshimiwa Waithaka Mwangi Kirika, former deputy governor. Nimeona wazee ni kama kuna kitu anasema mzuri. Speaker amesema mtu anataka kuingia mlango ya Mount Kenya, hapana mbili, mlango ni moja, inaitwa Rigathi Gachagua. Wacha nisikie mzee huyu na yeye atasema namna gani, kwa sababu naona wazee wanashika laini sawa sawa, na sisi vijana tutafuata hawa.